Taniua. Naomba taulo huko. Natamani hata usirudi shule, sio kwa hizi raha unazonipa.
Shule ni muhimu, ila ujue nakupenda sana. Unaweza ukanivumilia nikamaliza shule, tuko pamoja.
Sijali, katika wanaume wanaovumilia namba hii na ninavyokupenda cheupe cha moyo. Au siwaze, sijali sana, takusubiri.
Kweli baby? Yeah. Unajua nakupenda sana. Kuna watu wananitaka mimi siwataki. Nakupenda sana.
Wewe usijali, niko hapa mwamba, kipenzi changu, tulia.
Odi.
Karibu. Karibu ndani. Oh, wife. Karibu. Mambo vipi?
Safi, mambo.
Poa, umeshindaje?
Salama. Umerudi muda?
Ah, ndo naingia, so muda hivi ndo naingia.
Ah, maana mwenyewe nilikuwa na beti tu ama nitakukuta nyumbani.
Ndo hivyo umenikuta. Nimerudi nikapeleka mzigo kule dukani. Ndo nikawa nakuja kupumzika kidogo nyumbani hapa. Karibu sana.
Asante.
Umepanga mzigo tayari? Au mliambizana nini? Nauliza mmeambizana? Maana unafika tu na wewe huyu hapa nafika.
Hatujaambizana wala nini. Mimi nitaongozanaje na mwasidi wangu? Mimi nilikuwa nimekuja tu kuona watoto wangu, ndo nashangaa na yeye mwenyewe anafika.
Kwa hiyo nyinyi, mimi nikiondoka, kumbe huwa mnaletana nyumbani kwangu. Alafu kabla sijasahau, mimi sio mwasidi wako. Wewe hapo ndo mwasidi wangu mimi, kwa sababu umenifata nyumbani kwangu.
Wewe usijisaulishe. Hapa sio kwako, ni kwa mama mkwe wangu. Alafu kumbuke kuna watoto wangu. Eti kwako. Nikufuate wewe unani? Kama unataka uone kama mimi ni mgomvi, mwambie mume wako huyu akakupangie huko na usibebe watoto wangu.
Wewe ungekuwa mwanamke kweli, usingeondoka na kuacha hao unaowaita watoto wako. Mimi unayeniita mwasidi wako ndo nafanya kazi ya kukulelea watoto wako. Upo?
Hivi wewe?
Hivi mna shida gani nyinyi? Mbona siwaelewi? Alafu mjue nyinyi ni watu wazima. Sasa wewe ujue wewe ndo mkubwa. Baada ya kumuongoza mwenzako, mwe mnaishi vizuri, mwe mnaishi kwa upendo.
Naona wewe ndio unaleta kelele kelele ambazo hazina maana tena mbele yangu. Hamna heshima eti. Yaani mbele yangu mnabishana bishana, mnatukanana mbele yangu. Kwamba mnanidharau au si? Tabia gani mnazionyesha mbele yangu? Alafu na wewe, huyu si mkubwa wako? Huyu si dada yako? Unapata wapi jeuri ya kujibizana naye mbele yangu? Eh? Anyway, naomba mnisikilize. Mimi ni mume wenu na nyie ndo wake zangu. Naomba mshirikiane, mpendane, muishi vizuri. Mkiwa mnagombana hivi jamani, jamii itawachukuliaje? Watoto wanajifunza nini kwenu sasa mkiwa mnagombana hivi? Hope. Naomba mpendane jamani. Naomba tuishi kwa amani. Mkiwa mnagombana gombana hivi sio vizuri.
Sawa, mi nimeshakuelewa. Sijui kama na yeye amekuelewa.
Nimevaa taulo la machozi kila siku. Mke mwenza unacheza na moyo wangu, unanidharau kama sipaswi kupumua. Kwa nini hivi? Kwa nini unaniumiza?
Samahani mume wangu kama nimekukosea.
Sawa, usiwaze mama.
Mume wangu, leo mke mwenzangu alikuja dukani akaniambia amechoshwa na hali ya kukaa nyumbani bila kazi yoyote, kwa hiyo anaomba tumfungulie biashara.
Ah, kwa hiyo leo umeongea vizuri.
Ndiyo, tumeongea vizuri, na mimi nimeona sio sawa yeye kukaa nyumbani bila kazi yoyote, kwa hiyo tumfungulie biashara.
Kwa hiyo wewe unaonaje?
Mume wangu, mimi nilikuwa naona kama una akiba kidogo Ungempatia ili aanze nayo, kwa sababu biashara yake haihitaji mtaji mkubwa, na kama wewe akiba yako haitoshi, tutachukua kidogo faida pale dukani ili tumpatie aanze biashara yake.
Asante mke wangu, kwa hilo tutapiga hatua.
Usijali mume wangu, sisi ni familia moja.
Kwa hiyo unasema huwa nakusumbua?
Ya, rafiki yangu huwa ni msumbufu sana. Yaani kuna wakati inafikia stage ambayo hadi tunakorofishana naye tunakuwa hatuelewani. Lakini juzi nilienda kuonana naye na akaniambia nitafute siku ambayo naweza nikamwona mwanangu. Na kama unavyojua rafiki yangu, nikaona kwenda peke yangu haiwezekani. Kwa hiyo ndio maana nimekutafuta wewe ili tuende tukafike pale, maana wanawake wa siku hizi huwezi jua, unaweza ukaenda kumbe ana mwanaume wake, unafika pale inakuwa balaa. Kwa hiyo tukiwa wawili basi inakuwa imekaa happy sana.
Okay, let's go.
Oya, vipi wewe?
Safi, inakuwaje?
Inakuwaje kivipi mwanangu? Unanijua wewe? Au ushawahi simuliwa chochote kuhusu hii sura?
Wewe brother, vipi wewe? Nakuwaje unanikaba? Afu sielewi kwani ugomvi ni nini brother? Eh? Oya rafiki yangu, namuelewa huyu.
Oya, kwani vipi mwanangu?
Oya we, oya we, kaa kimya tena, kaa pembeni kabisa. Oya mwanangu, unatembea na demu wangu, yani hivi unajikuta nani mwanangu? Eh? Demu kaja kanipangilia kwamba sijui kuna fara fulani anampangilia kwamba kuhusu maisha yake. Oya, oya we. Oya mwanangu. Oya.
Oya brother, niachie kwanza.
Oya. Unasemaje wewe?
Ah, oya, oya, sikiliza, mengine anaongeleka.
Oya vipi?
Mengine anaongeleka brother.
Vipi kwani?
Sikia nikwambie kitu kimoja, sawa? Mambo mengine yanaongeleka. Sasa mnashangaa hapa ni barabarani, mnataka mwanzo kudhalilishana?
Hujui tu mwanangu, ufa anatembea na demu wangu. Sijui anataka nimfanyeje huyu.
Vipi wewe jamaa? Demu gani wewe unamzungumzia wewe?
Oya we, usijitoe ufahamu. Mimi nazungumzia kuhusu Jacqueline.
Brother, kumbe ni Jackie. Mimi na Jackie kuanzia leo basi. Naomba nisamee brother. Naomba nisamee.
Oya, na iwe hivyo sasa. Sijui tumeelewana hapo.
Sawa brother, nimekuelewa.
Brother, serious?
Mpaka nachanganyikiwa rafiki yangu. Sijui swala lako tulifanya siku nyingine, maana hapa akili haiko sawa.
Okay, anyway, sio mbaya. Mimi nafikiri tunaweza tukafanya hata siku nyingine, haina mbaya sana.
Sawa.
Poa mwanangu.
Ah, tamthilia ya Mke Mwenza. Ingia YouTube utaipata ndugu yangu. Hello, ulikuwa unajiuliza tamthilia ya Mke Mwenza utaipataje? Ingia YouTube, andika Mke Mwenza utaipata. Tamthilia yetu haina mbambamba, unaweza ukaiangalia wewe na familia yako mkiwa mmetulia nyumbani. Tunaomba usisahau kusubscribe, kucomment na kushare na Mungu atakubariki.